Ukimaliza adhkari hiyo, kinachofuatia sasa, hicho ni kitu cha ufunguzi. Kitu kinachofuatia ni as-salatu ala nabii. Sala za Mtume sasa ziko za aina nyingi. Kuna sala special kwa ajili ya maradhi, kuna sala special kwa ajili ya maradhi tu. Kwa hiyo kama ishu yako unamuombea mtu kuondokewa na maradhi, itakiwa ndo unasoma ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi. Imekuja kwa ulama wengi wasema yoyote akiwa na maradhi anapona. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha Allahumma salli wa sallim. Hiyo unaipiga, nitakupa mwishoni idadi yake. Sala hiyo ishike. Kuna salatu naria, lakini kuna sala kwa sababu ukiitaja kama unataka thawabu, hii sala ya Mtume ukiitaja, basi kuitaja kwake unapewa thawabu za majani yote na kila takataka ulimwenguni. Sala ya Mtume ni jambo kubwa kweli kweli, haina mfano. Lakini pia kuna sala ya Mtume ambayo ukiitaja unapata thawabu 10, unapata daraja 10, unafanyiwa kadha 10. Lakini pia kuna sala kwa sababu ya kufungua neema kama Ubay bin Ka'b alizozitaja hizi kwa ajili ya kufungua maisha. Kwanza unaanza na ile salatu Ibrahimia, usichoke kwa sababu hii ndo original. Mtume mwenyewe alisema aswaliwe hivyo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim, mpaka mwisho. Hii unaipiga mara 100. Ukimaliza sasa, andamana na sala hii fupi ambayo itakufungulia. Ni fupi lakini umeombea rehma nyumba ya Mtume, umemsalimia Mtume, umeombea sahabaze. Lazima uwaombee wale alioandamana na wao, yeye mwenyewe ataridhika na utafunguliwa. Hii peke yake ipige mara 1440. Ukiwa una hasira sana ya maisha, utaka fasta fasta ipige mara 1575. Kikao kimoja. Wewe unataka kufanikiwa afu unaambia shekhe tunazipiga zote kwa pamoja, unaweza nikapiga 100 100 kila baada ya sala. Uvivu. Wewe mwenzio anafungia wiki nzima, mwingine anafungia mwezi mzima swalatu ala nabii. Hapa sema hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Tena usiende kwa ile kuhesabu idadi. Hakuna adhkari zile za kutupa tu. Wewe umekuwa mganga kienyeji bwana wewe. Taratibu, relax, usihesabu idadi. Wewe hesabu kwamba muda wangu wote huu kama masaa mawili matatu yananitosha kutengeneza dunia yangu. Kwa hiyo na relax, sina haraka. Sio nimeshamaliza nishaondoka, nishazipiga buku, ongea kwa imani. Allahumma salli. Hii ni ibada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Basi ukifanya kwa kurelax, kuna kitu kitakupata, utahisi saa nyingine kama una jini vile. Maanake kuna ule utamu, halawa tadhikri unakuingia, Allahumma salli, yani unashtuliwa. Hata wale maathaki waliokuwa kwa damu wanasepa muda huo huo, utaona miayo inaanza kukuja, Allahumma salli, mbia shetani huyu. Maanake ukipiga nyayo kisheria, shetani anajaza hewa tumboni mwako, ushindwe ile ibada. Sasa ukishamgundua, ngoja nikuoneshe, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam, Allahumma salli ala. Na ukikuta ile adhkari nzito, lazima utaona mwili una shock. Halafu ile athari riji za shetani, yani shetani yupo, alikuwa amemshindwa Mtume, lakini hata sahaba alikuwa akifinya finya. So unaona zile aya za Badri, liyadhhiba ankum rijza shaitan, ile mvua ilivyokuja kuondosha ule uchafu chafu wa shetani, ule uchafu umo. Mtume asema inna shaitani yajri majra damu, anapita pita shetani, sawa, kwenye mirija yetu shetani hupita pita. Sasa yule ukishamuondoa, lazima ukishika mwanzo, sikuna ile al-khannas, ukifasiri ni yule karina, kila mtu anaye yule karina, hukuchosha chosha, hukufinya, usifanye zile dhikri. Sasa ukipiga ile dhikri kisawasawa, anahepa, anaungua. Hata ukishuka katika ile tafsiru adhim ya Ibn Kathir utaona hivyo. Akishasepa pembeni, hata hiyo hali mimi nishaiona, akiondoka tu unajisikia raha ambayo haina mfano, yani unajisikia amani. Alafu kuna kitu kama labda ulikuwa una kesi, ama kama si kesi, au labda kuna kitu ulikuwa ukiomba ukawa unakata tamaa kama kitakuvamia, au kuna jambo la fedheha labda unataka kuja kukamatwa, wanasema hata balagha yaamaluna, ukifikia hapo yaamaluna, hapo unahisi raha fulani inakufikia.
Afu unapata imani na confidence juu ya kile kitu, basi hapo ujue hiyo ngoma ishajibu hiyo. Yaani usikia amani, hata nisipoomba hicho kitu nishapata, na unapata. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanaosema Allah mfanyaji na Allah anafanyia kweli. Sasa wewe hujui, ukiwanyoshea vidole tu unaona Freemason, yani lazima Allah akuchape. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb. Anamfanyia uadui wali wangu huyu, anatangaza na mimi vita. Tena vita vyangu kama simba akivamia kitu anakidhuru dhuru. Kwa hiyo hii unaisoma. Ukishaisoma adhkari hiyo, ushamaliza adhkari yako hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, mara hiyo alfu na kitu. Tena mimi nakwambia ifanye ikiwezekana kila siku mfululizo.